Na chumba niliingizwa. Baada ya kuingizwa kwenye kile chumba, kiukweli nilipewa jambo ambalo gumu sana, ambalo sikulitegemea maisha yangu.
Mm.
Kwanza niliambiwa nisiwe na vazi lolote katika mwili wangu, niwe kama nilivyozaliwa kwenye hicho chumba.
Kwenye hicho chumba. Mm.
Na baada ya hapo nikashangaa kuna bakuli inasogezwa. Hiyo bakuli ilikuwa na damu ndani yake, na sikujua damu ya aina gani.
Mm. Mm.
Yule mtu ambaye alionileta pale akaniambia niweze kunywa ile damu, na nilivyoweza tu kunywa ile damu nikaweza kupoteza fahamu tena hapo hapo.
Mm. Kwa jinsi ulivyokunywa ile damu, ilikuwa ni damu ya namna gani, ya kiumbe gani, kwa jinsi wewe ulivyoona ile ladha?
Kiukweli ile damu haikuwa ya kawaida, kwa sababu damu ya mnyama inajulikana na damu ya binadamu inajulikana.
Mm. Mm.
Siwezi kusema ni damu ya aina gani, lakini kaa ukijua mwandishi, ni damu ambayo sio ya kawaida.
Mm.
Kwa hiyo baada ya kunywa ile damu na kupoteza fahamu, nikajikuta nimeamka, na baada ya kuamka mbele yangu niliona mwanga mkubwa sana na joka kubwa sana likawa linatoa sauti na kusema kuanzia leo.
Mm. Haya bwana, leo tupo na kaka yetu hapa mbele ambaye tunamuona mbele hapa. Sasa kuna mambo mengi sana ambayo tunatamani kuyafahamu kutoka kwake, na kwa muonekano wake tu, mimi pia kama mwandishi kimenishangaza au unanishangaza ni muonekano wa namna gani. Kama huko live hapa ungemuona, hakika ungeogopa jinsi alivyokuja, ameshuka kwenye gari. Hakika ni kitu ambacho ni kizito sana. Atatuambia anaitwa nani na ilikuwaje mpaka leo yuko na sisi hapa na anataka kufunguka mambo mengi sana katika maisha haya ulimwengu, jinsi ya kufanikiwa na jinsi watu gani wanavyofanikiwa. Kaka, habari?
Salama ndugu mwandishi, kwema kabisa.
Kwema. Tungependa kufahamu ndugu yetu unaitwa nani?
Mimi naitwa Prince Mavo.
Mm.
Prince Mavo ni mzaliwa wa Tanzania.
Mm.
Baba yangu na mama yangu pia wako hapa hapa, lakini siko nao kwa bahati nzuri kutokana na mambo ya hapa na pale.
Mm. Prince Mavo, mzaliwa wa Tanzania sehemu gani?
Ni hapa hapa Dar es Salaam, japo nimekulia sana Kenya.
Mm. Mm. Kenya ndio umekulia sana.
Kenya ndo nimekulia sana.
Okay. Haya, Prince Mavo, sasa tunataka tufahamu katika mchakato wako kutoka Kenya mpaka umekuja huku Tanzania na mzaliwa hapa Dar es Salaam, yani hizo movement zote za kimaisha mpaka umefikia hapa, tunataka kufahamu jinsi ulivyopambana, ili then tutakuuliza maswali matatu mawili matatu kutokana na jinsi utakavyotueleza jinsi upambanaji wako ulivyokuwa na huo muonekano wako jinsi ulivyo, unatishia kidogo.
Ni kweli, unajua kwenye maisha kuna changamoto za aina mbalimbali, na mimi nipo katika chama hiki cha Freemason nikiwa kama nimepewa mamlaka makubwa sana na mtawala, ni membership wa Freemason.
Mm. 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 Mm.
Sio rahisi sana kuingia katika chama cha Freemason, sababu ili uwe mwanachama wa Freemason kwanza uamini katika jicho la tatu, lakini pia uwe na imani ya dini ambayo ulikuwa nayo.
Mm.
Haikuwa rahisi sana, nili struggle sana pia katika hali hii.
Mm.
Kuna maisha ambayo nilijikuta nimepitia hadi kuamua kuingia kwenye chama cha Freemason. Ilifikia hatua mamangu anaumwa, niliteseka sana katika hali ya kupata pesa, lakini katika kutembea nikafanikiwa kuonana na bwana mmoja kwa jina siwezi kumtaja, ni tajiri sana hapa Tanzania na ni maarufu sana.
Mm. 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 Mm.
Yeye ndiye ambaye ameweza kunisaidia.
Mm. Mm. Yeah. Sasa tunataka tufahamu Prince Mavo, jinsi ulivyokutana na huyo mtu, umesema ni tajiri sana na alikusaidia. Alikusaidia msaada wa namna hipi? Kukupa pesa ukamtibia mama yako, kwa sababu umesema na changamoto ya mama alikuwa anaumwa, au alikupa msaada upi yani?
Nakumbuka mara mwisho nilivyoenda kwake kabla ya kujiunga na chama cha Freemason, Aliniuliza swali moja, aliniambia mfano akitokea mtu akikupa samaki na mtu huyo huyo akakwambia uchague kati ya samaki na ndoano au nyavu, utachagua kitu gani?
Mm. Mm. Mm.
Mimi nilimjibu nikamwambia nitachagua nyavu ama ndoano.
Mm.
Akaniambia basi niko tayari kukusaidia, unaonyesha wewe ni kijana ambaye una hekima sana na mwelewa.
Mm.
Nilijua utachagua samaki sababu hata kama ningekupa hao samaki ungewatumia kwa muda mfupi, baada ya hapo ungewamaliza.
Mm. Mm.
Basi yule bwana aliniambia tukutane saa 9 ya usiku siku ya Ijumaa.
Mm.
Baada ya kukutana naye muda huo tukapanda gari yake, lakini alinifunga kitambaa chekundu na aliniambia hivi, hutakiwi kuona sehemu ambapo tunapokwenda.
Mm.
Ingawa mara kwanza ilikuwa na wasiwasi sana, lakini baada ya muda nikajikuta nimepitiwa na usingizi mzito sana, na nikashtuka nikajikuta nipo katika jumba ambalo kubwa ni hekalu, namaanisha la posta pale.
Mm.
Kwa hiyo nilivyofumbua macho nikawaona watu aina mbalimbali, watu maarufu aina mbalimbali ambao sikutegemea kuwaona mara ya kwanza. Nilishtuka kidogo, lakini yule mtu ambaye alionipeleka pale aliniambia nisiwe na hofu, na baada ya kufika pale nilishangaa kitu cha ajabu, wale watu walikuwa wanalifahamu jina langu kabla ya kuwapigia.
Mm.
Hapo ndipo nilipoweza kuulizwa, je, niko tayari kujiunga chama cha Freemason na kukubaliana na matakwa ya chama na sheria zake na kulinda siri zake.
Mm. Mm. Mm.
Kutokana na hali ngumu ya kimaisha niliyokuwa nayo, nilikubali mikataba yao na kusaini. Lengo kubwa niweze kuisaidia familia yangu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kiuchumi. Lakini kuna chumba niliingizwa. Baada ya kuingizwa kwenye kile chumba, kiukweli nilipewa jambo ambalo gumu sana ambalo sikulitegemea maisha yangu.
Mm.
Kwanza niliambiwa nisiwe na vazi lolote katika mwili wangu, niwe kama nilivyozaliwa kwenye hicho chumba.
Kwenye hicho chumba. Mm.
Na baada ya hapo nikashangaa kuna bakuli inasogezwa. Hiyo bakuli ilikuwa na damu ndani yake, na sikujua damu ya aina gani.
Mm. Mm.
Yule mtu ambaye alionileta pale akaniambia niweze kunywa ile damu, na nilivyoweza tu kunywa ile damu nikaweza kupoteza fahamu tena hapo hapo.
Mm. Kwa jinsi ulivyokunywa ile damu, ilikuwa ni damu ya namna gani, ya kiumbe gani, kwa jinsi wewe ulivyoona ile ladha?
Kiukweli ile damu haikuwa ya kawaida, kwa sababu damu ya mnyama inajulikana na damu ya binadamu inajulikana.
Mm. Mm.
Siwezi kusema ni damu ya aina gani, lakini kaa ukijua mwandishi, ni damu ambayo sio ya kawaida.
Mm.
Kwa hiyo baada ya kunywa ile damu na kupoteza fahamu, nikajikuta nimeamka, na baada ya kuamka mbele yangu niliona mwanga mkubwa sana na joka kubwa sana likawa linatoa sauti na kusema, kuanzia leo umezaliwa upya, wewe ni mtu ambaye upo katika familia yetu.
Mm. Mm. Mm.
Na baada ya hapo lile joka likapotea, na nikajikuta nipo kwenye lile hekalu la Freemason nikiwa
Mm. Ina maana huyo ndo shetani.
Usimuite shetani, unamkosea.
Mm.
Huyo ni Mungu wetu, ni Mungu ambaye anayeweza kukupa chochote katika hii dunia ambayo unaiona, chochote ambacho unachokiona katika huu ulimwengu, yeye ndiye anatawala.
Mm. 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 Ina maana katika hapo jinsi ulivyoongea na umecheka kidogo nilivyosema huyu ni shetani, inamaanisha kwamba wewe kati ya Mungu na shetani, au huyo mtu unaosema Mungu wako ambaye umesema ana mfano wa nyoka, ndio akawa anaongea na sauti kubwa sana ambayo anakuambia karibu kwenye ulimwengu wa hicho chama. Sasa wewe kati ya Mungu na huyo mtu ambaye unamuona ni Mungu wako ambaye ni shetani, yupi ambaye unamwabudu yani tuseme, au yupi ambaye yani bado tuweke, sijaelewa hapo vizuri.
Unajua chama chetu cha Freemason hakimkatazi mtu kuabudu dini yake, Ila unapaswa kujua kitu kimoja tu, Mungu ambaye anayetawala dunia
Mm, mm, Mm. Mm.
na vilivyomo vyote ni mmoja, ni Lucifer, ambaye ndio Mungu ambaye anayetawala, hakuna mwingine.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi namwamini Lucifer sababu yeye ndiye ambaye anaweza kunifanya nikapata kitu chochote, yani katika hii dunia naweza nikafanya kitu chochote.
Mm. Mm.
Na labda nikuibie siri, katika government wapo watu ambao wapo katika hiko chama na watu wakubwa kabisa ambao wewe ukiwa kama mwandishi hauwezi kujua hilo swala.
Mm. Mm.
Kwa hiyo naweza nikasema dunia sisi ndio Freemason tunaitawala
Mm. Mm.
na hata wewe tukikuhitaji pia unaweza ukawa katika chama, na chama chetu kinapinga umaskini.
Haya, hapo ni kidogo nimeanza kukuelewa ukiwa unamaanisha kwamba Mungu wa duniani hapa ni Lucifer na Mungu wa mbinguni.
Mungu ni mmoja tu, ni Lucifer peke yake, kwa sababu yeye ndo anaweza kufanya kila kitu katika ulimwengu, kwa sababu na ukitaka ujue, ukifikiria hata huyo Yesu ambaye wanaomsema alimwaga damu msalabani kwa ajili ya watu wake.
Mm. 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 Mm.
Sasa hiyo damu ambayo aliyemwaga, kuja kuangalia hata sisi katika dini yetu, katika chama chetu, damu inatumika. Ina maana mimi naamini Lucifer ndio kila kitu, hakuna Mungu ambaye mwingine zaidi ya Lucifer.
Mm. Mm. Kwa sababu amekupa mafanikio makubwa.
Nje ya mafanikio, Lucifer ana uwezo wa kufanya vitu vingi sana ambavyo wewe kwa macho ya nyama ya kawaida hauwezi kuviona.
Mm. Mm.
Ukishaingia katika hiko chama, basi unaweza kuyaona hayo maono makubwa.
Sawa. Sasa tunataka tufahamu sasa, baada ya hapo kufanikiwa, ulipata hizo pesa, na baada ya kupata hizo pesa ulifanikiwa kumtibia mama yako na familia yako kiujumla imefanikiwa kunufaika na pesa ambazo unazichuma kwenye hicho chama.
Baada ya kufanikiwa kupata utajiri,
Mm.
nilifanikiwa kumtibia mama yangu, lakini kwa bahati mbaya au nzuri, familia yangu ilinitenga baada ya kugundua kuwa nipo katika chama hiki cha Freemason.
Mm. Mm.
Na kiukweli sijutii, kwa sababu mimi nafurahia maisha sana, furahia maisha na naishi ninavyotaka.
Mm.
Kwa hiyo familia kiufupi siko nayo, imenitenga baada ya kujiunga kwenye chama hiki cha Freemason.
Mm. Mm. Watazamaji hapa wanaweza kuona mbona Prince anaongea kama anajutia kwa hiki kitu anachokifanya anachokipitia kwenye maisha yake, mbona kama sura yake haina nuru, hafurahii maisha kama unavyosema wewe unafurahia na familia imekutenga.
Nafurahia ya maisha, nafurahia kuzaliwa upya, sababu nachukia umaskini na umaskini ni takataka.
Mm. Mm. Mm.
Yaani umasikini ni mbaya sana, kwa sababu kama una uwezo wa kufanya unachokitaka katika hii dunia na ulimwengu,
Mm.